Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Songea TV, kwa mara nyingine tena tunakaribishana katika kipindi cha darsa sambamba naendeshwa na Sheikh Muhammad bin Usman Mgongoleni, imamu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mlango mtaa wa Songea. Na leo Sheikh anaendelea na kipengele cha zaka. Inshallah, bila kutumia muda, tumkaribishe Sheikh ili aendelee na darasa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bi'ulumihi.
Umesikia? Nitafute gundi pale.
Naam, tunaendelea katika zaka ya vyakula na matunda. Anasema shekhe hapa, wa wajibu ma shariba bighairi maunatin, na kilichopasa kwa mazao yaliyonyesherezwa pasine kuwa na gharama, al-ushuru, wajibu wake kutoa fungu la 10. Hakuna gharama namna gani? Umelima ukapanda, mvua ikanyesha, ukavuna, hamna gharama hapo. Kwa hiyo utatoa fungu la 10. Fungu la 10 lipi? Katika zile tulizosema kiwango cha zaka kwa vyakula ni pishi 300. Sasa kama pishi 300 utagawa mara 10. Moja ya 10 hiyo tunatoa zaka. Kwa hiyo pishi 300 ukigawa mara 10 unapata ngapi? 30. Si ndivyo? Haya. Kwa hiyo pishi 30 si zako hizo, usizing'ang'anie, uzitoe ili usafishe chakula chako hicho au biashara yako kama unataka kuuza. Wa wajibu ma shariba bighairi maunatin, na wajibu wa kutoa katika vile vyakula ambavyo vimenyesherezwa pasine kuwa na gharama, al-ushuru, wajibu wake kutoa fungu la 10. Tushaelezea namna yake hapo. Wa masuqiya bimaunatin, na vilivyonyesherezwa kwa gharama, kana wadhihi, kama vile kumwagilia, nisfu al-ushuri, nusu ya fungu la 10. Kwa hiyo pishi ngapi hapo? 15.
Vipi?
Umeona hesabu
Alhamdulillah.
fungu la 10 maana yake zile pishi 300 utazigawa mara 10, utapata 10 10 10 ngapi hapo? Utapata 10 10 10. Kwa hiyo moja utachukua utagawa mara mbili, 15. Kama bila gharama utatoa pishi kamili 30. Kwa gharama nusu ya fungu la 10, pishi 15. Kwa hiyo kama pishi zako 300 ukitoa pishi 30 utabaki na pishi 270 za kwako hizo. Kama kwa gharama pishi 15 utatoa, wewe zako itakuwa pishi 285. Unafidiwa gharama zako uliyomwagilia maji kule, sijui umefanyaje. Wama suqiya bihima, na yaliyonyesherezwa kwa zote mbili, imenyesherezwa, mvua imenyesha na alafu sehemu fulani pia umemwagilia, Sawaan, kwa sawa, nusu mvua imenyesha, nusu umemwagilia, pengine mvua imekatika kabla ya mambo hayajakaa vizuri, au ashkala, au kukatokea mushkeli, hukufahamu vizuri kulikozidi wapi. Thalathatu arbaihi, atatoa zaka robo tatu yake. Robo tatu yake ipi? Arba'ul ushuri, yani robo tatu yake ya fungu la 10. Robo tatu ya fungu la 10 pishi 30. Ukigawa mara 4 unapata ngapi? 7.5, 7.5, si ndio? Mara 2 unapata 15. Kwa hiyo robo ya 30 ni 7.5. Umeambiwa hapa utoe robo tatu ya fungu la 10. Kwa hiyo inakuwa ngapi? Shilingi ngapi? 22.5. Utatoa pishi 22.5. Unaondolewa zile pishi 7 zile na nusu. Kama nusu umenyunyiza maji na nusu mvua imenyesha, au ulikuwa hukuelewa vizuri hapo, kuna mushkeli, basi fanya hivyo. Wa ila, kama si hivyo, hukufanya hivyo, fabiqistihi, basi utafanya vile ambavyo wewe unaona kwa kipimo chake. Wewe mtoaji zaka, muumini wa kweli, basi huwezi kufanya dhulma mle. Wama suqiya bihima, na vyakula vilivyonyesherezwa kwa zote mbili, umenyunyiza maji umemwagilia, na sehemu nyingine imenyesha mvua au ashkala, au kumetokea tatizo hukuelewa vizuri kulikozidi kupi, kwenye kumwagilia gharama huku au mvua. Thalathatu arbaihi, atatoa robo tatu yake ya fungu la 10. Kwa hiyo pishi 22.5. Wa illa, kama si hivyo, fabiqistihi, basi kwa namna vile anavyoona kimoja kipimo chake. Wala tajibu, haitolazimu zaka illa bibudui salahi, isipokuwa kwa kudhihiri kukomaa fi thamari, katika matunda. Kisha dhihiri kukomaa, basi hapo zaka ishawajibika kwenye matunda. Nazo atamru wa dhabibu, tende na zabibu. Kishaanza kukomaa, ishakomaa tu, basi zaka hapo hapo ishawajibika. Washtidadi alhabbi, na kukomaa kwa tumbatumba, tumbatumba mpunga, uwele, mtama, fi zari'i, katika mazao hayo pia ishawajibika zaka. Isubiri mwaka tena, Maana mpunga kwani unachukua mwaka mzima? Mpunga ukishapanda mpaka kuvuna pengine miezi 5, basi hapo hapo tumeshatoa zaka tayari. Ndio anasema hapo, wala haulu fi zakati az-zurui wa thimari, hakuna kugeuka mwaka katika zaka ya matunda ya zurui, yani zaka ya hivi vyakula na matunda, hakuna kugeuka mwaka. Ikitia ishakomaa mpunga, ukishakata tayari unapima, maneno imekwisha. Wapo. Wayusannu kharsu thamari ala malikihi, ni suna kukadiria yale matunda yakiwa kwa mmiliki. Tende, zabibu. Anasema hapa yundabu limamu an yab'atha kharisan yakhrusu thimari, ni suna kwa yule imamu atume mkadiriaji kwenda kukadiria yale matunda katika zile hizo nchi ambazo Uislamu una wizara zake za zaka kama hizi, basi yale mashamba kule kuna wataalamu maalum. Ikishafikia tende imeshakomaa, zabibu ishakomaa, basi wanapita wale watu wa serikali kukadiria, wewe hapo zaka yako kiasi kadhaa, wewe hapo kiasi kadhaa, kiasi chako kadhaa, kiasi chako kadhaa. Ni suna yule apate kuelewa mapema kwamba mimi nawajibika sasa zaka yangu kiasi gani. Basi kwa sababu wewe hutoruhusiwa kula wakati tende imeshakomaa au zabibu, huruhusiwi mpaka anakuja yule mpimaji, mkadiriaji. Alafu sasa wewe sasa umeruhusiwa sasa kutumia utakavyo, kwa sababu ukitumia pale unahofiwa usije ukapunguza kiwango, alafu pengine unatumia pale unauza unauza, alafu kuja kupima kiwango kimepungua, sio sawa. Wa shartu al-kharisi, na sharti ya yule mkadiriaji, an yakuna dhakara, awe mwanamume, musliman, awe muislamu, hurran, awe muungwana, adilan, tena awe mwadilifu, arifan, na awe mjuzi wa hii shughuli, hiyo kazi awe mtaalamu nayo. Si wapo wakadiriaji wa kodi mpaka leo wa TRA? Basi hata serikali ya Kiislamu hivyo hivyo, na kwenda mashambani, kazi yao ni hiyo, ni wale walalimina alaiha, ndio hawa. Innama sadaqat lilfuqarai walmasakin walamilina ilaiha, ndio hawa wanaofanya shughuli hizo. Wa an yudhammina almalika, wa an yudhammina almalika alwajiba fi dhimmatihi, Ni kudhamini mmiliki kile kilichowajibika shingoni kwake. Alipokuja akija kukadiria yule, akishakwambia bwana, wewe sasa utakachotoa zaka yako wasiki 10 hapa, basi abebe dhamana hiyo yule, sema ndio bwana, kuna tatizo. Alafu wayakbalu, na atakubali. Akishakubali tu maneno imekwisha. Thumma yansarifu, kisha atatumia, thumma yatasarrafu, kisha atatumia yule mwenye mali fi jamii thamari, katika matunda yote yale, hajazuiliwa sasa. Kisha jua mimi kiwango changu kutoa wasqi 10, basi ameruhusiwa hata kukata sehemu fulani auze, fanye hivi, kuwagawia dini, fanyaje, labda ana tatizo la hana pesa, anaweza kukata sehemu fulani akauza. Shajua mimi kiwango changu kutoa wasqi kadhaa, hazuiliwi. Lakini kabla ya hapo hapana. Umekwisha hapo. Tunarudia tena hapo. Wa wajibu ma shuriba, na wajibu kilichonyesherezwa bighairi maunatin, pasine kuwa na gharama, al-ushuru, tatoa fungu la 10. Wa ma suqiya bimaunatin, na kilichonyesherezwa kwa gharama. Gharama kama zipi? Kana wadhihi, umwagiliaji ule maji, nisfu al-ushuri, nusu ya fungu la 10, pishi 15 badala ya 30. Wa ma suqiya bihima, na yaliyonyesherezwa kwa yote mawili, mvua imenyesha kidogo nusu, na halafu ukanyunyiza wewe ukamwagilia. Wa ma suqiya bihima, na yaliyonyesherezwa kwa mawili hayo, mvua nusu na kumwagilia nusu, au ashkala, au ikawa mushkeli, hakuelewa vizuri yule kwamba kulikozidi kupi. Thalathatu arbaihi, atatoa zaka robo tatu yake. Robo tatu yake ipi? Ya fungu la 10. Tumesema pishi 22 na nusu. Wa ila, kama si hivyo, fabiqistihi, basi kwa kipimo chake atakachoona. Wala tajibu illa bibuduwi salahi, haitopasa zaka isipokuwa kwa kudhihiri kukomaa yale matunda, fi thamari, katika yale matunda tende za zabibu, washtidadi alhabi, na kukomaa zile tumba tumba, fi zar'i, katika yale mazao kama vile mtama, mpunga, uwele, ngano. Wayusannu kharsu thamari, ni suna kukadiria matunda, ala malikihi, juu ya mmiliki wakati anayo kule mwenyewe. Na hili imamu atakuja kiongozi pale, atatoa amri kwenda kupima, kukadiria.
Imamu an yab'atha kharisa, ni suna kwa imamu kumpeleka mkadiriaji, yakhrusu thimar, atakayepima na kukadiria yale matunda, ay yuqaddiru ma yakunu minha, atakadiria kilichomo mle, bi an yaduru hawla an-nakhla, ni kuwa atazunguka pembezoni mwa lile shamba, anazunguka anacheki, anatazama huko, tazama tazama tazama. Fayaqulu, halafu aseme fiha min ar-rutabi kadhaa, hii tutalipa kiasi kadhaa kwenye tende hapa, wewe utatoa waski kadhaa. Wayati minhu min at-tamri, atakwenda vile vile kwenye tende kadhaa. Tamri, rutabi na tamri ni kitu kimoja, lakini kuna tofauti kidogo. Wal aslu fi hadha, na asli katika hili, ma jaa an Aisha, na ile habari iliyokuja kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, qalat, akasema Aisha, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yab'ath Abdullah ibn Rawaha, Mtume sallama alikuwa akimtuma Abdullah ibn Rawaha, fayakhrusu nakhla, anapima mitende ile, anakadiria mitende, hina yutibu, pale wakati tayari ishakomaa, kabla an yukalu minhu, kabla mwenyewe hajaanza kula. Imekuja hadithi nyingi za Mtume sallama akiwatuma maswahaba kwenda kukadiria. Kuna wataalamu, huyu Abdullah bin Rawaha ni mtaalamu huyu, akikwambia namna fulani ndio hivyo kweli. Shamba lako hili wewe utatoa wasiki kadhaa, ukivuna hivyo hivyo, akosei, labda pia itazidi kidogo tu. Wa shartu al-kharisi, na sharti ya mkadiriaji an yakuna dhakara, awe mwanamume, musliman, au muislamu, hurran, awe muungwana, adlan, mwadilifu, asifanye khiana, arifan, tena awe mjuzi wa jambo hilo, mtaalamu. Hata leo hawa watu wa TRA wanaokadiria si wataalamu hao. Wa ayudhammina almalika, na adhamini mmiliki, alwajiba, kilichopasa, fi dhimmatihi, shingoni kwake. Akishaambiwa tu bwana, wewe katika shamba lako hili wasqi 5 ndio utatoa zaka, au wasqi 10 ndio utatoa zaka, wayakbalu, akubali, sema asante bwana, kuna tatizo. Alafu thumma yatasarraf, kisha atatumia mwenye mali fi jamii thamari, katika matunda yake yote, hakuna tatizo. Sasa kisha jua mimi nitakachotoa kiasi kadhaa.
Akijua hiyo mambo yameisha.
Wayakunu nasibu alfuqarai fi minhu fi dhimmatihi, kule kukubali kule itakuwa sasa yale mafungu ya mafakiri itakuwa shingoni kwake, kwa sababu si atatoa. Amedhamini kwamba mimi nitawapa maskini, si atatoa kule bwana. Hiyo zaka hiyo. Sasa hivi sijui kama watu wanaelewa hayo mambo hayo.
Au wakulima wenyewe sijui, na penginepo kujua kabisa kwamba mimi ninawajibika kutoa zaka, sidhani kama wanaelewa walio wengi. Yeye akipata tu anahesabu pepeta, ndauza huko basi. Kumbe zaka ilivyo wajibu wake, kama hii swala tano, kama ilivyo saumu ya Ramadhani, kama ilivyo hija hiyo inayoendewa hivi sasa, ndivyo ilivyo zaka hivyo, na makamio yake ni yale yale wenye kuipuuza. Ni wapi bwana, hata watu wana habari. Ndio Uislamu. Uislamu kufuata yale maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Uislamu. Hii ukichagua chagua, tatizo. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallu sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Zamani Masjid Songea TV tulikuwa tunaangalia kipindi cha darasa la sambamba na Sheikh Nuhu bin Usman Bunguruni. Kuna swali ambalo limeulizwa na mtazamaji wetu kuhusu zaka, lakini jibu lake inshallah tutamtaka Sheikh alijibu kipindi kinachokuja. Mtazamaji ameuliza ya kwamba amesikia zaka ya wanyama pamoja ya mazao. Kuna wafanyakazi wa serikali wanaofanya kazi serikalini ama katika kampuni na wanapatiwa mishahara yao kila mwezi. Je, hawa zaka yao ikoje? Inshallah mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV lako litapatikana kipindi kinachokuja, Sheikh atakujibu kipindi kinachokuja. Mahakama ya tulikuwa nayo ndugu yetu Abubakar Amiri na mimi